Safi Juma, hayo mambo vipi?
Mambo mazuri, tumeungana na wewe live Zaka hapa na tunatimiza mwaka mmoja wa CrownSports leo. Umekuwa mdau wetu namba moja, ushirikiano umetupa wa kutosha kweli kweli. Naamini ndani ya mwaka wetu mmoja utakuwa na jambo la kutuambia. Unasema kitu gani Zaka?
Na kwanza niwapongeze, mmeweza kumaintain status yenu kwa mwaka mzima. Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja mmekifanya kipindi chenu kuwa miongoni mwa vipindi vikubwa vya michezo nchini, jambo kubwa. Halikuwa dogo hata kidogo, kwa sababu tayari wakati mnakuja kuna radio zilisha kuwepo zina vipindi kama cha kwenu na zilikuwa zimeshakaa muda mrefu. Kwa hiyo nyinyi kuingia na kupata share yenu ni jambo kubwa, kazi kubwa sana mmefanya, hongereni sana.
Asante sana. Na ndio.
Lakini kwa namna moja au nyingine bado mna kazi kubwa sana ya kufanya kuhakikisha sio tu mna maintain, lakini mnavuka hapo mlipo, kwa sababu kupanda juu na kwenda kuwa namba moja wakati mwingine sio kazi ngumu sana, ila kubaki pale juu ndio huwa inakuwa ngumu sana.
Ndio.
Ndani ya muda mfupi unajikuta unaanguka, kwa sababu ushindani ni mwingi na kilichokupeleka juu kikiwa hujakizingatia unaweza ukashuka haraka sana, na au kama ulipanda juu kimagumashi magumashi utaporomoka kwa haraka sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini niwatake pia kuendelea kujifunza zaidi, kuwekeza kwenye utafiti zaidi. Dunia inaendeshwa kwa utafiti. Mara nyingi kwenye vipindi vyenu mmekuwa mkisema vitu ambavyo havina utafiti sana, na mmejikuta hata wenyewe mnashindana hapo studio. Mmekuwa na vita kubwa sana studio kati ya Jemedari, Kamanda Jeff Lea na kijana Hans. Mmekuwa mkishindana sana hapo. Wakati mwingine mashindano yale malumbano yenu ya studio mazuri, ni jambo zuri, inajenga, lakini fact huwa zinakuwa ndogo wakati mwingine. Yaani mtu anachokisema anakuwa anasema kwa hisia kali kuliko fact alionayo inayosimamia kwenye lile jambo lake analosema. Sasa mpaka mtu anakaa unafikiria, bwana wanapoongea hivi kuna kitu kipo nyuma zaidi ya tu uchambuzi wa kawaida. Kwa sababu uchambuzi wa kawaida, uchambuzi ni utafiti, ni tathmini yenye utafiti wa kitaalamu, sio maoni. Mtu anasema sema maoni yangu mimi. Hapana, uchambuzi sio maoni. Uchambuzi ni utafiti, ni tathmini ya kitaalamu. Kwa lazima unatoa maoni yako, unadhani ndio unafanya uchambuzi. Hapana, toa maoni, acha maoni, toa uchambuzi, fanya uchambuzi. Labda nikwambie kitu kimoja, Juma hayo na watu studio hapo.
Ndio.
Unaweza ukawa na maoni yako kwamba tunasema Jumamosi na Jumapili weekend, alafu Jumatatu ndio wiki inaanza, lakini wiki inaanza na tatu, alafu mosi ikawa ndio mwisho. Kwa sababu Jumamosi, juma maana yake ni wiki. Neno la Kiswahili la wiki ni juma, wiki ni neno la Kiingereza, kwa Kiswahili ni juma. Kwa hiyo Jumamosi maana yake ni mosi kwa maana ya kwanza, siku ya kwanza ya juma, na Jumapili siku ya pili ya juma, alafu Jumatatu. Lakini Jumatatu ndo tunaambiwa siku ya kwanza ya juma. Kwa nini? Sasa unaweza kuwa na maoni yako kwamba kwangu mimi maoni yangu bwana, tunakosea, tuanzie Jumatatu, tuanzie Jumamosi kwa sababu ndio mosi iko pale. Lakini sasa hali halisi ikoje? Hali halisi inaanzia Jumatatu, ndio kilichopo duniani na nchini kwetu tumezoea hivyo. Jumatatu ndio mwanzo wa wiki. Sasa unapotoa maoni yako na unapofanya utafiti wako na kutoa uchambuzi, zingatia vitu hivyo kwamba unatoa maoni kwamba wewe unaofikiria na unapotaka mambo yawe, lakini kuna namna mambo yako. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa mara nyingi hapo nyinyi watu wanazungumza kwa vile ambavyo wanataka wao mambo yawe, lakini sivyo yalivyo katika uwanja halisi wa hayo mambo yanapokuwa. Hiyo nadhani mkifanyia kazi kidogo huko mbele mnaweza mkajikuta mnapiga hatua kubwa zaidi na kuwafanya kuendelea kuwa juu kama mlivyo.
Nini kilikukera zaidi wakati tupo ndani ya huu mwaka na nini ambacho kimewahi kukufurahisha pia zaidi kutoka ndani ya CrownSports?
Kama kuna jambo lilinikera sana mwaka huu ni pale mlipoweka mjadala mkubwa sana kuanza kuisema vibaya busara. Kuna wakati mkajisahau mkaanza kulalamikia busara, yani kama busara ni kitu kibaya ambacho hakitakiwi kuwepo duniani. Nilikuwa nasikitika sana kwa sababu busara ndio kitu kikubwa ambacho kinabidi kiongoze vitu vyote vinavyofanyika. Jambo lolote linalofanyika likifanyika bila busara linakwama. Hata kama una sheria nzuri kiasi gani, Una kanuni nzuri kiasi gani, kama hizo kanuni, sheria, taratibu unazifuata bila busara utapotea. So wakati mnapoteza nguvu kubwa sana kulaani busara, nilikuwa naona hamfanyi sawa sawa sana. Busara ni kitu ambacho hakitakiwi kutiliwa shaka, ni kitu ambacho kinatakiwa kiwepo na kisisitizwe kwenye jambo lolote linalofanyika. Tuweke busara mbele ili tuweze kusonga mbele. Na kuzidisha hilo, na hata majadiliano mengine, hata hii tetesi za usajili, na nimepiga simu sana kwenu, sio tu nyinyi mmenipigia, nimepiga mimi simu kuwalalamikia mara nyingi sana, na hata kuwasema kwenye mitandao yangu ya kijamii kwenye swala la tetesi za usajili zikihusisha wachezaji wetu. Kuna mtu anakaa studio anaongea, mishipa imemtoka, utadhani katoka kushuhudia huyo mchezaji kasaini mkataba jana kwamba anaondoka. Anasema anaapa. Akitoka hapo na kwenye mitandao yake ya kijamii anakwenda kusisitiza tena. Unashangaa watu mbona wanakitumia kipindi vibaya sana. Tetesi zipo, lakini kwa namna anavyosema hii sio tetesi, huyu anasema kama ukweli, kama hali imeshakuwa, na haiko hivyo. So hiyo ni vitu ambavyo naona kabisa kwa sababu wao watu walikuwa wanachukia busara, basi inaonekana haya yote yanafanyika kwa sababu hata wenyewe busara hawaipendi. Kwa hiyo hata hii alichokifanya amekifanya bila kuzingatia busara. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo na mmekuwa mkifanya sana, na kiukweli vilikuwa vimeniangusha sana. Sikutarajia kama vingeweza kufanyika katika mtindo huo.
Vilivyokufurahisha?
Ukiacha vimefurahisha habari zenu nyingi sana, sio moja, nyingi sana. Habari nyingi mmenifurahisha, mmefanya kazi vizuri sana. Katika 100 kwa 100 kama alama za kuwapa kwenye mtihani naweza nikawapa 60. Kwa hiyo kama nikawapa 60 pass mark hiyo. Ukipata 60 umefaulu mtihani. Hizi 40 zingine tunazozungumza ni sehemu ya kufanyia kazi na kurekebisha mapungufu ya kibinadamu na nini, na hasa hasa tu kwa sababu hampendi busara. Mkiweka busara mtafikia hata 80, 90, ni jambo zuri itakuwa zaidi.
Zaka, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako na ufikishe salamu kwa uongozi wa Azam kwamba kwa mwaka mmoja tumekuwa na ushirikiano mkubwa kutoka kwenu na tuendelee hivyo hivyo.
Asante sana.